Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, kwa nukta au kwa wakati na pumzi ya saa hii ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia na amewajalia nyinyi wanayo. Napenda kuongea nukta moja kuhusiana na waalimu na maduati ambao wamejitahidi katika mwezi wa Ramadhani kueleza mwezi wa saumu, faida, hasara iko wapi na fadhila ziko wapi na mafunzo mengi. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie taufiki ya maneno yao na juhudi zao awalipe.
Amin.
Ama sisi tumekuwa tumenyamaza na hatuonekani, na hata tukionekana hatujitambulishi, kwa sababu wakati ni wa vijana na kila wakati kuna wahusika na waliojaliwa. Wakati ambao huko wa maasatidha hawa sasa ni changamoto yao, waamke, wachangamke, wafanye bidii, na si kwamba sisi tumewata, lakini kuna mafunzo mengi katika kuonekana tumekaa tunaangalia vile inaendelea. Alhamdulillah, imezungumzwa maudhui ya somo sana katika nguzo zote za Uislamu ambazo ni tano. Kuna nguzo moja hukaa pale pale tu, hizi zingine huja zikienda, hiyo hukaa pale pale. Ni nguzo gani hiyo? Swala. Swala, zaka inakuja inaikuta swala inapita, na saumu inakuja inaikuta swala inapita. Mbwembwe za saumu zinaanza mwanzo pa, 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 mara oh, imeenda hiyo, swala iko pale pale. Kwa nini swala ikae pale tu? Kigingi. Swala haitingishiki. Swala ni kigingi, iko pale. Swala ni nguzo kubwa sana. Tarehe inatuambia kwamba hizi zingine zote ameteremshiwa duniani, lakini swala Mtume sallallahu ameitwa haswa mjumbe ambaye ni wa maana, mjumbe wa kipekee, akapasua mbingu zote saba mpaka katika hadhara al-Qudsiyati al-Aliyya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ile kitu kubwa yote yaliyoonekana katika Isra na Miraji, yote yale ni mawaidha, ni makemeo na ni mafundisho. Lakini zawadi kubwa aliyokwenda kuipata katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni swala, ndio imekuwa kigingi. Saumu kuja enda, wewe haji njoo enda, wewe zaka kuja enda, wewe saumu kuja enda, saumu swala iko pale pale. Na ndipo swala siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ndio anakuhisabu, anakusimamisha pale kuhesabu kuhusu swala yako. Swala yako ikiwa sahihi, hata hizo zingine ambazo huja zikienda zikiwa na makosa moja mbili tatu, wewe umefaulu. Ukifaulu tu kwa swala, makosa ya zile zingine ni nguzo tano, hufai kuacha zote, unafaa usimamishe. Lakini kuna ile hata katika swala kuna makosa hutokea, na kuna namna maulama anatufundisha namna ya kufanya ujanja ili umtarajie Mwenyezi Mungu katika yale makosa madogo madogo akusemehe ayaungeunge. Kwa kila nguzo kwa namna hiyo.
Na swala ukifeli, hata zile somo zikifaulu, wewe uko katika shida. Ndio maana ni kigingi, hiyo swala haitingishiki, iko pale. Sasa kuna kitu moja muhimu nataka mimi niwakumbushe, kuangalia sana namna watu wanaswali, namna watu wanafuata imamu. Wengi katika sisi tunafanya tunateleza matelezo ambayo tunaweza kuwa tumehudhuria swala tano msikitini kila siku, lakini kwa makosa hayo tunatoka hamna lolote. Na ni makosa ambayo ya kawaida, watu wanaona ni kawaida. Kuswali si kuinama spidi spidi na kuinuka. Kuswali kuna mazingatio mengi ya pale, khushui, tadabburi, utulivu, tumanina inatakikana. Imamu ndio anaongoza maamuma. Kwa nini ameitwa kiongozi? Kwa nini ameitwa imamu? Kwa sababu ni utama, umfuate. Kuna musharaka katika kumfuata imamu, kuna musharaka, mnashirikiana pamoja. Imamu akienda hivi mnaandamana nyote, hiyo ni musharaka. Kuna muwafaka, naelewa. Kuna mutabaa, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kumtabii Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini katika maneno haya kwa imamu, inafaa imamu awe ni kiongozi wako katika kila intikalati, ni kiongozi wako. Na ile Allahu Akbar inatanguliwa na nani? Na imamu, si ndio? Sasa ile takbiratul ihram ambayo imamu ndio akishapiga, nyinyi nyote mnakuwa tayari sasa. Yaani ondoa kila wazo la maisha dunia hii, ashapiga takbiri, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kila kitu, wewe ushashtuka mara moja na wewe nyuma yake unapiga takbiri. Je, unaonaje imamu akianza tu hivi na wewe uko naye, akianza Allah uko naye, Allah Allah yako na yake imeshikana, nyote mkasema Allahu Akbar, atakuwa imamu ni nani na maamuma ni nani? Imamu ni nani na maamuma ni nani? Nyote mmesema Allahu Akbar, nyote pamoja. Imamu ni nani na maamuma ni nani? Sasa hivyo hivyo, wakati imamu amemaliza ile Fatiha Sharifa, amemaliza na sura nyingine, wamsikiliza vizuri kwa makini, anaenda kurukuu. Ikiwa mna rukuu pamoja, imamu ni nani na maamuma ni nani? Kama mna rukuu pamoja, imamu ni nani na maamuma ni nani? Jawabu nalo. Ile takbiri ile Allahu Akbar ni lazima imamu atangulie kusema. Ile rea ya mwisho akimaliza tu, na wewe mara moja. Na ajabu zaidi katika kusujudu, kuna wengine husujudu mbele ya imamu. Sasa ukisujudu mbele ya imamu, wewe unategemea nini? Imamu huyo hapo. Kuna maimamu wengine havuti katika ile kutoka kwa kiamu, havuti ile sauti akasema Allahu Akbar. Kuna wengine hawavuti, kufanya shortcut, yani havuti sauti Allahu Akbar. Sasa anawaacha nyinyi wenye spidi mumekosa kumshinda yeye, sababu hajavuta. Amefanya mara moja Allahu Akbar. Wewe kitambo ufanye yako, yeye ashasujudu, basi wewe lazima umfuate uwe maamuma. Tumekubaliana hapo? Lakini kuna imamu mwingine, kuna ile Allahu Akbar ile fupi ile, Kama ile ya kutoka sijda kuja jalsa baina sajdatain, hiyo haivuti hiyo kawaida. Kutoka pale ndio msujudi, Allahu Akbar. Ukimsikia imamu ametoka anasema Allah Akbar, wale waliokuwa nyuma ukuta mchanganyikiwa, hiyo ni kiamu ama ni takbiri ya baina sajdatain. Umeelewana? Sasa kutoka kwa kiamu imamu anavuta, kuna wengine huvuta akienda kusujudi pale. Wallahi billahi, nishaona, nishashuhudia, na ninyi wenyewe pia ni mashahidi, kwa sababu imamu anavuta ile kuonyesha kwamba nimetoka kiamu naenda sijida. Utakuta mwingine maamuma ashasujudu mbele yake. Sasa watarajia swala yako iwe sahihi? Yaani wewe ni maamuma, lakini katika vitendo wewe ni imamu na wewe ni maamuma, lakini katika vitendo maamuma, imamu hajasujudu, usujudu zamani, wamngojea aje, wewe ndo nishamaliza. Imamu hajaanza kusema Allah, ile haijatamka ya kukaa baina sajdataini, wewe ushakaa wamngojea, wamsubiri. Anaamka kwenda kusimama rakaa ya tatu, subhanallah, wewe uko kule wamngojea, njoo bana. Sasa siku ya Kiyama chunga, ndio ibada yako ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala atakuangalia. Ikiwa katika kumfuata imamu makosa ni hayo, je, katika kusoma? Je, katika utulivu? Je, katika khushui? Je, katika tadaburi? Utakuwa sawa kweli? Spidi yako ulionayo mpaka unamshinda imamu, hizi tadaburi na khushui na itminani, kweli utakuwa sawa? Hautakuwa. Jaribuni katika kumfuata imamu, tukue sisi tuna sifa ya maamuma, subra bana wewe nayo hewa. Ile rea ya mwisho ukisikia ndio ametamka, ndio wewe anza kwenda. Rea haijatamka, wewe tayari ushafika. Spidi tuacheni, tuwe na subra katika ibada hii kubwa muhimu ambayo haiondoki. Inaondoka ni saumu, inaenda wakati wa zama za zaka zikifika, watu mbio mbio kwa pembe, ndio pembe. Mungu amzidishie ukarimu na vile anavyochunga walimu na maduati, na anafanya khairati nyingi mpaka alhamdulillah amekuwa mashuhuda mbele ya ahlu samawati na ni mashuhuda mbele ya ahlu ardhi. Mungu ambarikie. Basi sina zaidi, nukta yangu ilikuwa ni hiyo. Hii ibada ambayo haigui uko nayo kwa siku mara tano. Ni wangapi swali msikitini na kutoka hana kitu? Ndio haya tunazungumza. Kwa hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie haya machache yenye kutunufaisha, yakianza kwangu mimi nafsi yangu, na Mwenyezi Mungu ayanufaishe katika nafsi zenu, ajalie yani thawabu katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe thawabu za utakaa na tulakaa minan nar. Ajalie wazee wetu waliotangulia waachwe huru na moto, na masheikh wetu na walimu zetu waliotufunza Qur'ani kwa ilmu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie utakaa tulakaa minan nar, awape janna alfirdaus alala. Na wazazi wetu Mwenyezi Mungu awarhamu, na sisi Mwenyezi Mungu atusamehe na tusameheane, tusameheane kwa yaliyotokea na yaliyopita na yajayo. Tuwe ni wenye kuwa pamoja katika kujenga Uislamu, katika kujenga dini yetu, katika kuwalea watoto wetu. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atazidi kutufungulia kama tunavyoshuhudia neema hii aliyotupa, atufungulie zaidi, tuwe na msikiti ambao sio huu, ule ambao ni bora zaidi atakaotupatia yeye mwenyewe na kutuchagulia,
Amina.
na atuongezee misikiti ambayo itakuwa ni akheri na ya umoja na kujenga dini.
Amina.
Walihadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.